Bwana, Manchester United jana wamefanikiwa kutinga kwenye hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya nusu fainali kwa staili ya namna yake, mchezo ambao ulikuwa unaonekana ni kama United wameupoteza mchezo ule, lakini wakafanikiwa kushinda. Sawa eh?
Wameshinda kibabe dakika za nyongeza,
Dakika za nyongeza fulani hivi, mechi ambayo tayari United walikuwa wameshatangulia mabao 2-0, lakini wakaruhusu yakarudi tena.
wakasawazishiwa, wakaja wakaongeza. Kizuri ni kwamba walikuja wakaongeza
Lakini United walau wanaonyesha useriousness kwenye hii michuano kuliko hata kwenye ligi, namna ambavyo wanaonyesha, na kama watakaza hivi, manake wakiwa mabingwa watacheza UEFA Champions League.
wakiwa mabingwa wa Europa League. Na nakumbuka pia hii ni njia ambayo hata Jose Mourinho aliitumia akiwa Manchester United.
Yeah.
Baada ya kushindwa kuingia top 4 pale, aliamua kuwekeza nguvu, ingawa baadaye alikuja kumaliza tu top 4. Lakini aliwekeza nguvu kwenye Europa League na akawapa ubingwa wa kwanza wa Manchester United wa Europa League. Na inawezekana Amorim naye akawapa ubingwa wa pili wa Europa League kwenye historia ya Manchester United kama ataendelea kukaza vizuri. Jana niliona mechi yao dhidi ya Lyon, ilikuwa ni mechi ngumu sana. Walifunga mabao mawili mapema kabisa kipindi cha kwanza tu. Lakini second half kina Tolisso yani wakaja wakafanya mambo, wakasawazisha mabao mawili. Alafu mwisho wa siku mechi ikaenda kwenye extra time. Kwenye zile dakika za nyongeza ndo Manchester United inakuja kushinda. Kitu ambacho nimekigundua kwa Manchester United pia ni kama kwenye ligi wachezaji kama wamekata tamaa hivi. Lakini kwenye Europa League mbona wanapambana vizuri. Yaani timu unaona timu inacheza. Jana niliona pia mwalimu aliamua kumrudisha Onana baada ya kumdrop kwenye game iliyopita, na golikipa wake pia ambaye alimpa nafasi akafanya makosa kama yale yale ya Onana, akaamua mrejeshe Onana kwenye kikosi. Akampa nafasi wakaja wakashinda. Lakini United hii ndio sehemu ambao wanapaswa kuiwekezea nguvu kubwa sasa. Kwenye ligi huku wao kwenye nafasi ambayo kushuka daraja hawawezi. Tayari wamesha settle, wameshakaa sehemu ambayo hawezi kushuka daraja. Ingawa hatamaliza hata kwenye zile timu tano za juu. Maana watakuwa chini ya zile timu za chini. Sasa hii pia ndio njia pekee ya kumrudisha United aweze kucheza hata conference. Ya acheze ya Euro Champions League, kwa sababu ikitokea huko anatolewa, maana hata conference kuna possibility kubwa asiende kucheza.
Ngumu.
Yes. Kwa hiyo hii ndio njia pekee.